Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, naambiwa kwamba kuna simu kutoka kwa ni Juma South B ama? Halo?
Hello.
Juma South B eh?
South B.
Mambo vipi bro?
Fresh kabisa, semaje?
Wewe ni Juma, mimi ni Juma. Ehe.
Mi ni Juma, hii ni Jumaa, vipi?
Niambie bana, ujumbe wako upi?
Upande wangu eh?
Ehe.
South B.
Ehe.
Nasema niko South B na niko shoga kabisa.
Ehe.
Eh.
Naam, Juma, leo tunaangazia mchuano wa ehe. Na kusikia kwa mbali lakini wapo nataka kujua leo tunaangazia mchuano gani? Leo tunaangazia Atletico Madrid na PSV Eindhoven KTN mida ya saa 3 na dakika 45. Kuna simu nyingine? Halo? Halo?
Yes.
Mambo vipi bro?
Mzuri.
Jitambulishe bwana. Majina ya M-Pesa ni majina gani bwana?
Majina ni Cliff Obogi.
Ehe, Obogi sema nami.
Salama sana.
Ehe, uko sawa?
Niko sawa na wewe?
Ah, nashukuru bwana. Zilizala mambo vipi?
Ah, Zilizala imebamba mbaya sana.
Kabisa.
Mimi naicheza kutoka Ngong.
Karibu sana, usicheze mbali. Tuko hapa kwa sababu yako eh?
Sawa.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya mashabiki wetu ambao tumefungua simu zetu 0719 012 950. Sema nasi basi katika makala ya Zilizala Viwanjani. Tuendelee basi na ukurasa wa mabao aje Mkangai.
Bila shaka naam.
Tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa tushazungumzia hapa.
Ehe.
Tuendelee mbele tuangalie je nani ambao 7-2 Paris Saint-Germain vigogo hawa wa ligi ya Ufaransa dhidi ya Rosenborg. Mabao yalikuwa ni 9 yote.
Magoli 9 nilivyokuambia, ukienda Ufaransa timu ni mbili, unapata kama si ni warasi ya farasi na wawili.
Farasi ni wawili.
Kwa hivyo Monaco na PSG hao wengine ni vihongwe na punda.
Hao wengine ni vihongwe na punda.
Kwa hivyo magoli yao ni mengi sana ukiangalia washambulizi wao walipokuwepo Zlatan na kijana Ibra na Cavani, utakuta kwamba na Di Maria mpaka sasa mchezo ni mzuri, ingawa wakati hawakuwa wamejiunga na timu hii ya PSG.
Naam, gwiji wako hii leo basi anafungamana na mabao haya ya Borussia Dortmund na Legia Warsaw. Huyu bwana wamjua?
Aha. Makaruz Mjerumani huyo.
Mchezaji siku ya kuzaliwa, Mkangai nisaidie.
Tarehe 31 mwezi Mei mwaka 1989, ana miaka 27.
Ehe. Ehe.
Raia taifa la Ujerumani, achezea klabu ya Borussia Dortmund na timu ya taifa ya Ujerumani.
Ehe, tuendelee.
Na ukimwangalia ni mtu ambaye mara nyingi ndiye amekuwa na msukosuko na majeraha. Baada ya kuwa nje kwa muda mrefu amerudi na kufunga magoli mawili kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anategemewa sana upande wa timu ya Borussia. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, arafa ni nyingi sana Mkangai. Je, Arsenal italaza Arsenal nimetoa lahaja. Na je, Arsenal italaza Paris Saint-Germain leo usiku kwenye mdimba la klabu bingwa bara Ulaya? Niruhusu basi nisome hizi. Mage Amos Mage ama ni Meje. Kindly let me know if you are airing today's game. Leo tuangazia Atletico Madrid dhidi ya PSV Eindhoven. Edwin Jean Lavres anasema obvious Arsenal itacharaza mtu leo. Steven Kabuoro anasema watatoka sare. Machogu Mwangi anasema jamaa mchuano huo utaegemea Arsenal. Kulingana na kikosi cha PSG msimu huu huenda Arsenal wakafanya la mno, lakini uwezekano wa sare upo. Ni Silas huyo. Eric Mwangi anasema leo Arsenal watapata kichapo. Scandals kibao anasema PSG versus Arsenal, that's a draw. Kabona_254 anasema leo ni kati ya ligi kuu, ni mechi gani mtaionyesha kwenye KTN? Leo tunaangazia Atletico Madrid dhidi ya vijana wa Uholanzi PSV Eindhoven. Jeff Senior anasema goal deserves Puskas Award, it's fantastic name, Neymar la kwanza, that SA equalizer la pili, alafu lile bao la Saul and Jeff Senior huyu, alafu nani Abula mwanahabari mwenzangu Abula Ahmed ambaye leo ametulia tuli sebuleni anasema Atletico versus PSV. Ndio nafikiri anajibu baadhi ya watazamaji kwamba leo huo mchuano ndio tutaangazia.
Shem Obiero anasema ya tunajiamini Arsenal hoye. Shem Obiero huyo mkitoa kitanzi utafiata mdomo we, nani Shem Obiero. Haya. Kwa haraka haraka kabla nimalize, tuangazie basi michuano ya leo. Michuano ya FC Rostov dhidi ya Bayern Munich. Mkangai, kwa haraka haraka sekunde moja moja.
Bayern Munich 2-1.
Mabao mangapi? Arsenal dhidi ya Paris Saint-Germain.
Naona sare kufungana goli 1-1.
Borussia Mönchengladbach dhidi ya Manchester City.
Man City watapata ushindi wa magoli 2-1.
Celtic dhidi ya vigogo wa Hispania Barcelona.
Barcelona itashinda.
Kuna mchuano mwingine. Asante sana. Besiktas dhidi ya Benfica.
Hapo naona Besiktas wakipata ushindi.
Ludogorets dhidi ya Basel.
Sare
Sare ya kutofungana, sare ya kufungana.
yote ile.
Tunasaidia wawekezaji nyumbani.
Wawekezaji naam.
Napoli dhidi ya Dynamo Kiev.
Napoli
Mabao mangapi?
3-0.
Atletico Madrid vigogo wa Hispania dhidi ya PSV Eindhoven.
Watapata ushindi wa magoli 2-1 Atletico Madrid.
Asante sana. Bernard Kibet anasema bila shaka PSG watapokea kichapo cha mbwa la kwani mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Cedric Mulamba anasema sasa hivi kwa miaka miwili PSG English yuko na atachapa Arsenal. Kuna mchanganyiko, lakini ndivyo mambo yalivyo wakati mwingine. Calvin Oroni anasema leo PSG itaona kifo na macho. Baadhi tu ya rafa zenu hizi. Eric Mwangi, leo PSG itachapa mtu 3-1. Kigadhi Kihara, naam, Arsenal itashinda. Mtaonesha hiyo mechi moja kwa moja ama vipi? Tutaonyesha Atletico Madrid dhidi ya PSV Eindhoven. Musyoka Kadogo anasema vijana wa Wenger leo watakiona cha mtema kuni. Bernard Kibet anasema sisi kama timu ya baba, sijui timu gani hiyo, Arsene Wenger ama vipi? Erikson anasema which Champions League match are you airing tonight? Nisha kujibu ni Atletico Madrid dhidi ya PSV Eindhoven. Kumalizia malizia, naambia muda umetupa kisogo, lakini Mkangai wajua sisi tupo hapa kwa sababu ya majamaa.
Hao ndio ajiri wetu.
Hao ndio waajiri wetu. Sina la ziada, nafunganya vilivyo vyangu. Mkangai, leo ni siku gani?
Leo ni siku ya Jumatano na pia mnapoonyesha hiyo mechi itakuwa kwenye Radio Maisha pia PSG na Arsenal, lakini ule wimbo wetu ni
Juma. Naam, ni dimba la klabu bingwa bara Ulaya.
Manchester wachezi.
Sicheze mbali, ni
Cheza.